Kwa kutokana na hali ya muda, lakini tujue kwamba mauti yanakereketa. Tujiandae, tujiandae na mauti. Wakati wowote yanaweza yakatufika, saa yoyote, pahala popote, muda wowote. Ukiwa na mpenzi wako, kama unasema una mpenzi wako kibambaa, basi ujue kwamba mauti yatakuja hapo hapo kwenye mpenzi wako kibambaa. Mimi na yeye tumefanana kwenye hali ya kuwa mmefanana, hapo hapo mauti yatakuja hali ya kuwa nyie mmefanana. Na unaambiwa malakul mauti ana hali ya uso wake ule, ana uso na sura, uso za aina nne, nyuso tu, sura kama 100, uso hali nne. Ana uso wa mbele, ana uso wa juu, ana uso wa nyuma, ana uso wa chini. Wa mbele anatolea roho waumini waliokubali, waliojisalimisha. Tena huo uso sio mchezo, ndio mzuri huo, lakini mtu akiuona ndio mzuri huo, lakini utatizamika. Kwanza unapomuona tu ushayayuka kuliko barafu. Kwa hivyo wale mabondia kurusha ngumi hawawezi, ano mdomo mwenye kupiga debe hawezi, anaweza hakuna chochote, umeregea hivi. Uso wa mbele maalumu kwa wale ambao walioamini, na uso wa juu kwa maana atatolea malaika wenziwe roho. Uso wa chini huo anatolea majini, majini ndio atatolewa kwa uso wa chini. Na nyuma huo tena akina ngangari, makafiri na wanafiki wataipata pata. Makafiri na wanafiki kwa uso wa nyuma, huo ndo mbaya zaidi, kwenye sehemu kama ya uchogoni mfano wake. Lakini umbile lake liko makini sana, huwezi kulichukulia mfano wake kwa atakapokuja. Na itani kama maji yote ya bahari yawekwe kwenye kichwa chake, na maji ambayo yananyesha ya mvua yawekwe kwenye kichwa chake, halitadondoka toni hata moja. Hizo mvua zinaonyesha hizo na maji yaliokuwa baharini, iwe mfano yawekwe kwenye sehemu yake, Allahu akbar, ya kichwa, unaambiwa hata tonyi tonyi halidondoki. Tonyi wa kuchezea huyo ndo anapokuja mtu kamuona kinyesi anajaza kwenye mpira wa plastiki, si mchezo. Unamkuta mtu kajikunja. Hiyo hali itatufikia. Peleleza, chukua wewe na mimi, siku hiyo ya kifo itakuwaje? Iulize, kaa ufikiri, una yepi uliomfurahisha Mwenyezi Mungu? Itakuwaje siku ya kifo? Ukifa itakuwaje? Kafa mwenzio umeona rahisi sana, lakini siku ya kufa wewe na mimi, jiulize, nitapigwa na gari na uchungu utakuwaje? Nitaanguka gorofani na uchungu utakuwaje? Nitazama baharini na uchungu utakuwaje? Nitaungua moto na uchungu utakuwaje? Jiulize, mimi nitakufa katika hali gani? Kama mwanamke jiulize, nitakufa kwa ujauzito na uchungu utakuwaje? Kama mwanamme jiulize, nitakufa pahala gani mimi? Jiulize, wapi utakufa? Lakini leo unauliza wapi natembea katika ulimwengu. Lakini kifo, sisahau kifo, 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 usisahau. Kisahau kifo, basi moyo umekufa zaidi. Wenzetu walikuwa wanakumbuka kifo, sisi nyoyo zimekufa na kifo kimekufa ndani ya nyoyo zetu. Nyoyo zikiwa hai, kifo kitakuwepo tu, na tutajua kwamba mwisho wetu ni tukaonane na Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la mwisho namalizia katika matatu ambayo yanakera katika nyoyo: kujaribiwa. Mja atakapojaribiwa na Mola wake huwa na hasira sana. Kama nafsi yake haikurehemewa, Atashindwa subira anapojaribiwa, kajaribiwa, kaondoka mtu wake ambaye anampenda, anamtegemea katika maisha yake. Anasema mtu kakaangu alikuwa akinisaidia, anazungumza kwa kuombeleza, na Mwenyezi Mungu ameshasema wala nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfusi wathamarat wa bashiri sabirin. Tutakujaribuni kwa kila mitindo ya hali, hofu ya maisha. Watu watakuwa na hofu, watu watapungukiwa na mali, njaa itakuwepo ya majaribio. Unaweza ukatua mikiki na yule unamtegemea kwamba angalau anakupa chochote, Allah anamuondosha nafsi, anaichukua. Mtu anafika kukufuru, nitakula wapi mie, mume wangu kashakufa na watoto hawa, nitakwenda wapi? Ala, wewe unafika kusema hayo, umemsahau alladhi at'amahum min ju'i wa amanahum min khawfi, umemsahau kabisa Allah subhanahu wa ta'ala, umemsahau wallahu khairur raziqin, umemsahau. Sema nitakwenda wapi mie? Bwana alikuwa akinitunza, Bwana alhamdulillah, Bwana ananipenda. Allah, Allah, Mwenyezi Mungu asikujaribu wewe, asikujaribu. Rasulillah sallallahu alaihi wasallam anatuambia hayo, na yeye mwenyewe unamsikia, analetewa ujumbe, ishi ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi lakini wewe ni maiti. Wahebebe ma shi'ta fa innaka mufarriqu, na mpende mpendaye, iko siku utaachana naye. Mwenyezi Mungu analeta mitihani kama hii.